Ndugu waandishi wa habari, leo tupo hapa Mwalimu Julius Nyerere Leadership School, shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Kibaha, na watumishi viongozi wa RS kwa maana ya Regional Secretariat ya mkoa wa Dar es Salaam, ikiambatana na viongozi wa halmashauri au manispaa za mkoa wa Dar es Salaam. Moja ya jambo kubwa sana ambalo mkutano wetu, semina yetu tumeitia ni moja, kuongeza ufanisi wa watumishi viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini jambo la pili, kukuza uelewa wa baadhi ya masuala kadhaa, na ambao uelewa huu kwa sehemu kubwa tunafanyiwa mafunzo, moja na taasisi ya uongozi, lakini mbili wakufunzi ambao wanatoka kwenye vyuo mbalimbali vya Tanzania, lakini tatu na watu wengineo pia wazoefu zaidi katika masuala ya kiuongozi. Mambo kama haya mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishaelekeza muda mrefu kuhusu umuhimu wa watumishi kufanyiwa mafunzo. Na kwa mantiki hiyo ndio maana leo mkuu wa mkoa kama mwanafunzi na katibu tawala pamoja na wakuu wa wilaya zote, wakurugenzi, wakuu wa vitengo na wakuu wa idara zote za halmashauri ama manispaa za mkoa wa Dar es Salaam, tuko hapa kwa ajili ya kujengewa uwezo huo. Na tunaamini baada ya mafunzo haya sasa, moja ya jambo ambalo litafanyika yatakuwa ni yafuatayo. La kwanza, tutapanua uelewa na wigo mpana kuhusu masuala ya kiuongozi katika manispaa zetu. Lakini mbili, itakuwa ni chachu ya kukuza zaidi pia mapato ya halmashauri zetu. Lakini tatu, itakuwa ni muda mwafaka wa kuweza sasa kutafsiri ile vision ya Mheshimiwa Rais na namna ya kuiteremsha chini kwa watumishi wa chini. Lakini jambo la tatu, jambo la nne, itatusaidia kwa pamoja kuwa sasa na uelewa mpana wa namna ya kusimamia na kubuni miradi ambayo itakuwa na tija sio tu katika halmashauri, lakini zaidi hata kwa mtu mwingine ambaye si mkazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na jambo la tano na la muhimu, tutaiexpose zaidi Dar es Salaam katika ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika na hata ukanda wa dunia, ili anayeweza kuangalia, kusikiliza, anaweza kutambua moja, fursa zilizopo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini zaidi ni maeneo gani anaweza kupata fursa kuwekeza katika maeneo hayo. Lakini jambo la tatu ni kuangalia mataifa ama watu wengine ambao wanaweza wakawa wanahitaji kuingia kwenye mahusiano ya kiudada na kaka, sister relationship, na miji kadhaa ya huko duniani. Mtakumbuka kwamba Dar es Salaam imeshasaini mikataba kadhaa. Moja mkataba wake ni kuhusiana ni kujenga mahusiano na baadhi ya mataifa na provinces zilizoko katika mji wa China, lakini mataifa mengineyo yaliyoko kwenye maeneo mengineyo. Sasa leo pia tunaangazia masuala kama haya kwa kuzitangaza fursa zetu za mkoa wa Dar es Salaam ili ziweze kuwa accessed, ziweze kujulishwa, ziweze kujulikana kwa baadhi ya watu wengine ambao wako mbali. Lakini mwisho katika yote, kikao hiki kinalenga kukuza mahusiano ya sisi watumishi wa umma. Mtumishi wa kawaida asimwogope mtumishi mwingine, lakini mtumishi mwingine asimwogope pia mtumishi wa kawaida. Kwa hiyo tunakuza mahusiano. Hayo ndio mambo machache ambayo kikao chetu cha leo kitakachochukua siku tatu tangu kilipoanza jana, leo na kesho. Hizo ndio zitakuwa main theme au center ya theme zote ambazo zitatolewa hapa Mwalimu Julius Nyerere Leadership School.
Sisi kama halmashauri tuna miongoni mwa washiriki tunaoshiriki katika mafunzo haya ya siku tatu ya kuwajengea uwezo viongozi na watendaji wa serikali katika ngazi ya serikali kuu na serikali za mitaa. Na mimi kama meya wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ambaye ni mmoja wa washiriki katika mafunzo haya, kwanza tumejengewa uwezo wa namna gani tuweze kusimamia halmashauri zetu, namna gani tuweze kusimamia miradi ya maendeleo na namna gani tuweze kuwashirikisha wananchi katika kuipokea miradi na wao wenyewe waione miradi ile ni ya kwao na waweze kuilinda. Lakini vile vile tumeona kama viongozi ni lazima tuwe na mikakati, na katika miradi tunayokuja kuianzisha tuangalie inakuwa na tija ya namna gani kwa wananchi. Ni kweli iko miradi mingi, tuliomba miradi ya kimkakati katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, katika manispaa zetu, Lakini ipo ambayo imeonekana imeleta faida, lakini iko mingine badala ya kuleta faida haijaleta faida, imeonekana imekuwa ni hasara. Tumejenga masoko, lakini masoko yale yameshindwa kutumiwa na wananchi. Kwa mfano kwenye manispaa ya Kinondoni tuna masoko ya DMDP tumejenga, lakini masoko yale yameshindwa kutimiza yale malengo yaliyotarajiwa. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya sasa tumeona kabla ya kuanzisha mradi wowote ni lazima tuwashirikishe wananchi, tuone je, mradi tunaokwenda kuuanzisha utakuwa na tija ya namna gani. Lakini jingine ambalo tumeliona hapa ambalo ni la msingi ni kutengeneza mahusiano ya sisi viongozi na watendaji. Mahala ambapo pana mahusiano ya viongozi na watendaji, hapo panakuwa pana maendeleo. Mkurugenzi akiwa yuko upande wake, meya akawa upande wake, ama mkuu wa wilaya upande wake na dasi upande wake, hiyo wilaya haiwezi kufikia mafanikio. Kwa hiyo kupitia semina hii tumeaswa viongozi ni lazima tuwe na mahusiano, tuwe na mashirikiano, tupendane. Mkuu wa idara anayeongoza idara awe na mahusiano na watendaji walio chini yake, mkurugenzi amwamini mkuu wake wa idara, lakini na meya kama kiunganishi cha halmashauri awaunganishe wote ili tuweze kufikia malengo tarajiwa na kusukuma miradi ya maendeleo katika halmashauri zetu, na hivyo ile dhana nzima ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza ilani ya uchaguzi itakuwa imeweza kutimia. Okay.
Naitwa Elihuruma Mabelya, ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tuko kwenye mafunzo hapa kwenye chuo cha Mwalimu Nyerere. Mafunzo haya kwa kweli sisi kama wanafunzi tunadhani baada ya mafunzo tutakuwa tumejengewa uwezo wa kutosha wa namna ya kufanya maamuzi, lakini namna ambavyo tunaweza tukakaa pamoja sisi kama watumishi wa umma ili kuhakikisha tunatimiza majukumu yetu kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria bila ya kuathiri namna ya utendaji wetu. Sasa tumepitishwa kwenye mafunzo na kuna topiki kadhaa ambazo hakika zimetujengea uwezo. Kwa mfano, namna ya kufanya maamuzi, mahusiano ndani ya taasisi na mahusiano kati ya sisi na viongozi wetu, lakini kutambua mnyororo wa mahusiano na mawasiliano ndani ya taasisi zetu, lakini kimkoa. Kwa hivyo tunaamini kwamba mafunzo haya yatakwenda kuwa na tija kubwa, na hata baada ya utendaji wetu tunaamini tukipimwa tutakuwa tumepiga hatua zaidi. Kwa upande wa miradi ni namna ya jinsi ambavyo tunaweza kuanza katika kufikiria, lakini katika kufanya maamuzi, lakini mwisho utekelezaji na matokeo ya maamuzi ambayo tunayafanya ndani ya vikao ni kati ya mambo ambayo sisi kama wanafunzi tumejengewa uwezo mkubwa. Asante sana.
Ni kwanza ninyi wenyewe waandishi wa habari, lakini mshukuru kipekee mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Albert John Chalamila na timu yake ya katibu tawala wa mkoa na RS kwa ujumla kwa kufikiria, kubuni na kupanga mafunzo haya kwa kada nzima ya viongozi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwangu mimi kama mkuu wa wilaya na wakuu wa wilaya wengine, kwa kweli mafunzo haya yamekuwa na manufaa makubwa sana katika hizi siku tatu ambazo tutakuwepo hapa. La kwanza ni kwamba imetujengea mahusiano mazuri sana kati ya sisi wasimamizi, kwa maana wakuu wa wilaya, wakurugenzi na mamea, kwamba kuwa karibu sana, mahusiano mazuri pamoja na wakuu wa idara na taasisi. Lakini la pili, imetujengea kutukumbushia wajibu na majukumu yetu ya kwenda kusimamia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo la tatu ni kwamba imeendelea kutukumbusha wajibu na majukumu yetu ya kufanya kazi kwa pamoja kama teamwork. Hivyo mafunzo haya kwetu yamekuwa na chachu kubwa. Lakini la tatu ni kwamba ule uoga kati ya mtumishi wa ngazi za chini na mtumishi wa ngazi za juu au kiongozi unapungua kwa sababu mnapata nafasi ya kukaa pamoja, kuzungumza na kujadili changamoto zilizokuwepo. Lakini jambo la nne ni kwamba tumeweza kutambua malengo na mpango mkubwa wa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Anataka mkoa wake wa Dar es Salaam uendaje kati yetu sisi ambao ni wasaidizi wake wa mkuu wa mkoa pamoja na timu nzima ya watendaji. Hivyo kwetu tumeona ni jambo kubwa sana. Jambo la tano ni kwamba kukumbushana Kwamba usimamizi wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kwenda kuhakikisha tunakamilisha miradi yote ambayo imeanzishwa kwenye maeneo yetu, lakini kuhakikisha kwamba ile mipango ambayo tunakwenda kupanga iwe mipango rafiki ambayo inajibu tija za wale watu ambao wanakwenda kutumia ile huduma ambazo tunawapelekea. Lakini pia mipango ambayo inakwenda kwamba mnapokwenda kujenga labda majengo makubwa au vitega uchumi mbalimbali viwe vina reflect kwamba kurejesha fedha za serikali. Hivyo kwetu sisi kwenye mafunzo haya ni makubwa. Lakini la mwisho la sita ni kwamba tumesocialize kwa vya kutosha, kwa maana tunapata nafasi ya kuburudika pamoja, kukaa pamoja, kuinteract, ambayo inaweza ikajenga mahusiano. Mnapokuwa na mahusiano binafsi kati ya mtumishi au kiongozi mmoja na mwingine, inaleta changamoto nzuri. Lakini la mwisho la kiutani utani kwetu sisi pia wakuu wa wilaya tumepata nafasi ya kuzungumza na kubadilishana mawazo juu ya changamoto ambazo kila mkuu wa wilaya anapata kwa mwenzake. Lakini kwa wale wengine ambao walikuwa hawajapata ile ya pili, anaweza akapata, kama rafiki zangu ambao walitaka kwa sababu kuja kwenye taasisi kama hizi mabadilishana mawazo, kama kwa wale wanaoruhusiwa wake wawili watatu, wengine wanaweza wakatumia nafasi. Lakini nashukuruni sana.